Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hello our good people, hope mko salama. Sisi katika huu upande tuko salama, tunajikaza na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Niko hapa na jambo lingine. Tulisema kila kitu ambacho kinafanyika lazima tuarifu nyinyi. Nikiwa pale ground na waitanga wakubwa, naambianga watu face ile kamera, salimia wale wakubwa, sababu nyinyi ni watu wakubwa, tena nyinyi ni watu wa maana na waheshimu, tunawapenda sana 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 sana. Kwa hivyo kuna hii kesi ambayo niliweza kufuatilia pale katika streets, mliona kesi ya mzee fulani na mama, na tukapata mambo kwa simu ya kwamba mzee ni kama alikuwa na afya na nani na mtoto wake. So kuna vile ambavyo waliachana, kila mtu akaenda njia zake, lakini tulipoenda pale mbele, yule mama aliniita kaniambia, umetusaidia sana, unaweza nisaidia namba yako? Unaweza nisaidia namba yako, hata labda tunaweza kuwa tunaongea, unaona, unanitia nguvu. Mimi nikaona ilikuwa ya manufaa, sababu hiyo wakati alikuwa chini, alikuwa anahitaji leaning shoulder, alikuwa anahitaji mtu mwenye anaweza ambia shida zake akuja mwambie. So nikampatia namba. Kufika tu studio, hata hatujakawia, tuko hapa Tycoon Kasogore, hatujakawia ndio huyo akapiga. Akasema, director uko wapi? Nikamwambia niko mahali ambapo nafanyia kazi. Akaanza kuniambia story fulani pale. Nikasema ile story sitaisikiza peke yangu. Nikamwambia kuja, nikamlipia pikipiki akafika mpaka mahali hapa. Na yuko karibu sana. You are very welcome. Karibu sana.
Thank you.
Karibu sana. Usiwe na shaka.
Mimi nimesema nikuje nimuone.
Acha nikuweke hii tafadhali. Nataka uniambie kwa ufupi, usiwe na haraka, utulie. Uniambie kwa ufupi. Uniambie aje. Huyu bwana umeniambia umeenda ukapata aje kwa nyumba?
Mimi amenifukuza. Saa ile tuliongea na yeye hakutaka kusikia maneno yangu, na mimi ninashindwa kule nitaenda. Mimi nimekuja huku ndivyo nione vile mtanisaidia, na ameniambia nitoke, na huyo msichana wangu amesema aachwe na yeye.
Nani amesema aachwe na yeye? Ni msichana amesema ataachwa na dadi ama ni baba amesema lazima aachwe na mtoto?
Ni mtoto amesema aachwe na dadi, na yeye baba yake akanifukuza na akaniambia nisichukue nguo. Sasa nikaona
Nguo ni za nini amekataa nazo sasa?
Mi sijui, anataka tu niteseke tu. Anataka tu niteseke. Sasa nikasema nikuje huku nimuombe usaidizi.
Ndio maana ulisema uniombe namba ile wakati.
Ndio maana niliomba hiyo namba ndivyo nione hivi vile tutatatua hiyo maneno.
Huyu Phyllis huyu. Phyllis ulisema ulioa na yeye ama ulisema mlizaa pamoja na yeye?
Hapana, alinikuta na huyo mtoto.
Walikukuta na Phyllis?
Alinikuta na huyo mtoto. Sasa sijui vile walikuwa wanaendelea na yeye, lakini siku moja nikajua, nikagundua vile wanafanyanga na yeye.
Ulijua lini?
Nilijua kama siku mbili tatu hivi.
So ulikuwa ushajua wanalala na bwana na mtoto wake?
Lakini si nilikuwa nachunguza hivyo, lakini nilikuja nikajua ni ukweli.
Uliambiwa na mtu ama uliwapata ama ni nini ilifanya ufikie kuona ni kana kwamba huyu msichana wako anaweza fanya jambo kama hilo?
Niliwaacha kwa nyumba, alafu nikapea shughuli na huko nje nikawakutulia huko.
Sasa kutoka hapo ndio mzee akapanga ama?
Akapanga akaniambia, saa ile alijua nimejua hiyo maneno yake na alikuwa ananificha, akaniambia niende na nimsahau kabisa.
Na last born ako wapi? Kale katoto kadogo kako wapi? Ulisema kuna katoto kengine ka junior secondary.
Ako shule na nilikuwa namwambia naitikie ningoje huyo mtoto ndivyo na yeye niende na yeye kule alituambia twende.
Aha.
Sikuwa nataka nimwachie watoto wote. Sasa kaniambia we utaenda peke yako kwa ajili ya watoto wote ni wangu.
So ni yeye ako na wao.
E, ni yeye ako nao na hataki niingie hiyo nyumba nichukue nguo zangu. Ananifuruga.
Ungeulizwa. Pole. Ungeulizwa, ungetaka kurudiana na huyo mwanaume kama bibi yake?
E, naweza penda sana kwa ajili naweza tafuta mwingine awe mbaya kuliko yeye. Sasa afadhali huyo wangu.
Yeah. Mwenye unajua tabia zake. Unaona kafa goma wewe kila ki.
E, Muraikotoi.
Mnaikotoi. Ni sawa sawa. So sasa sijui kwa tani kusaidiaje. Sababu hili ni ngumu. Hii inakuwa ngumu sana sana sana. Sijui sasa nitakusaidiaje kama
Hauwezi kosa vile unaweza nisaidia.
ndio najaribu kufikiria hapa. Nione nifikirie jinsi ambavyo tutafanya. Huyo mzee unataka kuongea naye, naweza kuitia yeye muongee na yeye, hata labda msameheane, labda mjuane, hata mnafaa mjuane in and out.
Naweza penda tuongeane kwa ajili si vizuri mtu kuishi na hasira.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu ni lazima mtu awe na roho safi ndivyo maisha iendelee.
Iendelee, isonge mbele, isikwame. Ni kweli. So nikimuita hapa utaongea na yeye vizuri. Najua lazima ata respect. Unaona? Tumuite vizuri. Hata nafaa nikikuja mimi nikae na hapo nyuma ndio asinione, unaona? Kuja umwambie huku ni kwa beshte yako. Unataka
Ndivyo asilete maneno.
asianze kusema mnanirekodi, sijui mnafanya nini. So namba yake uko nayo?
Namba yake niko nayo.
Acha nichukue simu. Nipe namba ya huyo mama. Haya, huyo mzee. Ukinipea namba yake, mimi najua kuna venye naweza tutajua. Fike muongee na yeye. Unataka, so wewe unataka mrudiane.
Mi nataka turudiane kwa ajili nitamsamehea.
Utamsamehea? Ni kweli, ni kweli, msamaha ni mzuri. Alafu tena ningetaka hata pia huyo msichana kama itawezekana akuje. Juu tufungue moyo tuongee sisi wote. Waseme pole sababu amekosea, si ndio?
Ni ukweli.
Aseme pole sababu amekosea na maisha isonge. Moyo wako ni mzuri. Ukiona mtu ambaye ako na roho kama yako ya kusamehe jambo kama hilo, si moyo wa kawaida. Acha ifunguke. Inawaka. Sawa, niwekee namba yake hapa. Oh my Lord, hii dunia ni ngumu.
Ni wale wa kukula ng'ombe na ndama. That is very bad. That is very bad. Umesema utamsamehe.
Nitamsamehe.
Anakata huyu. Hata online. Online. Ako online. Sijui kama nimpigie huko online. Unaona imeleta tiki mbili. Ukiona kio imeleta hivyo tiki mbili kumaanisha ako online. Juu hii ingine na mko anakata direct, sijui ni kwa nini. Utasaidika aje my mom? Utasaidika aje sababu anakata simu zangu.
Kwani amefikiria aje?
Huyo msichana hukuwahi ona dalili zozote. Hata unajua kuna venye dalili. Naona hata alikuwa anaambiwa ati nyinyi mkikula vienyeji ugali na kienyeji, anasema atakula na kuku. Na analetewa kuku. Amemaliza form 4.
Amemaliza form 4.
Acha nijaribu kumpigia tena tusikie. Hii inachanganya our good people. Anakata. Anakata zote.
Sasa mtanisaidia aje? Na ndivyo nilikuwa nataka munisaidie, ndivyo kwangu kurudi vile kulikuwa mbele.
Simunisaidie hapo kwa comment section guys, mniambie sasa huyu mama tutamsaidiaje? Unasema amekufukuza.
Amenifukuza na mimi.
Na si unaweza enda uchili kwanza kwenu nyumbani mama. Uende kwanza kwenu nyumbani utulie kwanza. Uende, yani unaweza enda kwenu nyumbani, si uko na kwenu ushago kwenye ulitoka.
Niko na kwetu.
Kwa nini huwezi enda huko?
Sasa unajua mtu akizoea boma yake ataona hakuwezi kuwa sawa.
Kuna wakati mwingine mama inafikanga, madhara mengine kama hiyo, unampea kwanza time, sababu sasa unaona mpaka sasa achukue simu. Na anafaa achukue.
Na mimi najua nikirudi kwa boma nitaulizwa ni nini kimefanya nirudi kwa boma.
Sasa kutaendaje watu wangu? Amekataa kuchukua simu kabisa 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 kabisa.
Sasa tutamtoa wapi na uwezi tafuta mtu na nini?
Hakuna mahali unajua naendanga sana.
Mi sijui mashimo yake, sijui.
Ama rafiki, kuna rafiki hii ni hiyo hiyo. Nikataka kutumtrick. Akuje hadi hapa. Kisha kuja sasa hapo ndo mtaongea vizuri, wewe umwambie utamsamehea sawa. Juu kama unataka basi, kama unataka kumsamehea mrudiane. Kama mnataka kukaa pamoja mimi siwakatazi. Ila Kwanza mpatane na yeye asifanye jambo mbaya, sababu ukiona mtu ambaye alikuwa tayari kumwagilia mtoto wake mbegu, hiyo ni mbaya sana, hata ni kama amelala na yeye, unaona.
Mm. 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 Ni vibaya sana na mm.
Juu niliona conversation nikaona ai, lakini yote kwa yote sitashukuru Mungu, acha nimjaribu tena na tena, si ndio?
Mm. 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 Mm.
We amechukua.
Hello.
Yes, hello.
Ah, mzuri.
Hey, uko salama?
Uko wapi?
Uko salama?
Ah, na mimi niko salama.
Asante, tunashukuru Mungu.
Ah, sasa unajua nilikuwa niko busy, nilikuwa na mtoto.
Oh, uko busy, uko na mtoto?
Nilikuwa na mtoto ndio alikuwa na zima sababu nilikuwa niko mbavu.
Oh.
Nilikuwa naoga, sasa hawezi chukua simu ya babake.
Huyo mtoto mdogo?
Huyu mkubwa ndio alikuwa nakata.
Oh, sawa sawa. Sasa si kuna hela zako ziko hapa zinatakikana uchukue, sababu umechaguliwa, ulichaguliwa na chama fulani
Okay.
ya kiserikali.
Ehe.
Jina lako anaitwa nani?
John.
Naitwa Steven Kilonzo.
Steven Kilonzo.
Eh.
Unachezanga loto?
Eh?
Huwa unacheza loto?
Hata sikusikii kuja tena.
Huwa unacheza loto?
Asichezi, sichezi.
Huyu kumshika. Kwa namba zingine usijali, juu tunafaa tumpigie afike hapa.
Mm.
Akishafika hapa, sasa kutoka hapo nyinyi mtaongea, msameheane.
Mm.
Tatumia, acha tumpigie tena.
Mm.
Lazima tumpate. We must get him. We must get him. We must get him. We must get him. Hello.
Hello.
Oh, ndio nilikuwa nasema aje?
Eh.
Si kuna kazi mahali, kuna kazi inatakikana itakuwa inalipa 2000 kila siku.
Hai, Giribiri.
2000 kila siku.
Eh, naweza penda, naweza taka.
Oh, unaweza taka?
Eh.
Sasa nimetumiwa hii namba yako na rafiki yangu fulani.
Oh, okay, amefanya vizuri.
Akaniambia uko na haja na kazi sana.
Eh, sina kazi saa hii, mimi ni mtu wa mjengo mjengo hivi. Sasa kazi haipatikani. Si uniorganize?
Sasa nataka ukuje ufanye quotation sababu nataka ujenge nyumba fulani ya ghorofa ukiwa kama fundi mkubwa.
Okay, sawa, niko ready.
Ukuje ufanye quotation, ukuje na kitabu na kalamu.
Eh,
Utuambie tutanunua nini na nini na nini ndio ninunue, kama ni simiti, kama ni mchanga ninunue, uanze kazi.
sawa sawa, niko sawa, niko tayari.
Utanilipisha ngapi?
Si tutaelewana sasa. Kwanza nikiona hiyo, si mimi nataka tuonane kwa macho kwanza tu, unanijua wewe kwanza.
Nimepewa namba na rafiki yangu fulani.
Hatutakosana, hatutapitana kwa kulipisha.
Sawa sawa, nituma location kuja.
Sawa. Sasa na
Yes, director. Unasema iko sawa?
Iko sawa.
Sawa, asante sana. So, acha nimtumie location. Si ndio? Tuone venye mambo itakuwa. Nikimtumia location, akifika nyinyi mtaongea.
Mm.
Sitaki kuvunja familia yenu, msiseme oh, nimetumwa hapa kuvunja familia. Unaona?
Mm.
So sitaki hivyo, sitaki hivyo, sitaki hivyo.
So acha ashatasoma. Nimemtumia location na akasoma. Acha nimwambie. Acha nimpigie nimuulize kama ameona hiyo location, si ndio? We. Halo.
Hello.
Nimekutumia location hapo. Nimeona umeiona, kuja mpaka hapo mahali nimekutumia, utaona ghorofa fulani. Ukifika hapo uniambie ndio sasa uingie ufanye quotation.
Ndio sasa.
Sawa. Anakuja, anakuja, anakuja. Tumgoje, si ndio?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.